Naam, karibu tena kwenye 10 over 10 podcast yako ambayo inakujia kila wiki Jumatatu. Mahali ambapo tunajadili mambo yanayogusa maisha yetu ya kila siku na kutufanya tuwe bora zaidi. Leo tuko na mada nzito kidogo, lakini ni muhimu. Tutazungumzia mahusiano ya mapenzi na maendeleo binafsi. Basi mimi naitwa Jackson Sagalika na niko hapa na Kefa Victor.
Asante sana Jackson. Maana kiujumla hii ni topic moja moto sana, moto sana kupita kiasi, na ni mada muhimu kwa sababu watu wengi sana wanajitahidi kufikia ndoto zao huku wakijaribu sana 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 kuendeleza mahusiano yao ya kimapenzi.
Na mapenzi muda mwingine yanakuwa kama chanzo au mgogoro na kukwamisha ndoto za watu wengine.
Mm. Kabisa kabisa, lakini pia yana faida zake.
Ya faida na hasara.
Yeah.
Basi na hilo ndo swala la msingi ambalo leo tutazungumzia, faida na hasara za mapenzi, hasa hasa kwenye maendeleo ya mtu yoyote yule, maendeleo binafsi. Basi twende break, na tukirudi tutaenda sehemu yetu ya kwanza ambapo tutaanza na mada yetu ya mapenzi na maendeleo.
You're listening to 10 over 10 with the one and only Authentic Swahilians.
Yes, karibu sehemu yetu ya kwanza. Sehemu yetu hii ya kwanza tutazungumzia mapenzi na maendeleo. Sasa Kefa, wewe unahisi ni kwa namna gani mapenzi yanaweza kumsaidia mtu kukua kimaendeleo?
Yeah. Kwa binafsi naona kuna matokeo tofauti tofauti ambayo anaweza akamfanya mtu kupata maendeleo kupitia mahusiano.
Mm.
Umeona, kwa sababu tunaona katika maisha ya kila siku watu wakubwa sana duniani, marais. Rais hawezi kuwa rais mpaka awe na mke.
Okay.
Kwa maana hata kwa viongozi wa dini kuna baadhi ya dini ambazo ili uweze kuwa kiongozi bora inabidi at least uwe na mke na watoto zako. Kwa hiyo mahusiano anaweza akamfanya mtu kwa namna moja au nyingine kuweza kujihisi anahusika katika majukumu. Kwa hiyo yale majukumu yanamfanya mtu aweze kuweza kuhandle vitu vyote viwili.
Ya, tukianza kwanza hata tukirifaa kwenye maandiko, hata kwenye dini zetu zinasema kwamba kuwa na mwenza ni jambo la msingi, yani kupata ubavu wako wa kushoto.
Mm. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo kwa Waswahili tunasema kuwa na jiko, jiko ambalo tukimaanisha kwamba ndio mwanamke au mke wa kuoa. Kwa hiyo mahusiano yana mchango mkubwa sana kwa mtu yoyote yule, hasa inapofikia hatua sasa unahitaji kuwa na mwenza wako, kwa sababu yana faida nyingi kama za kisaikolojia, kukufanya uwe na amani.
Mm. Kabisa.
Lakini hapo hapo tutakuja kuangalia hasara zake, kwa sababu lengo letu kubwa tunazungumzia maendeleo, na mtu anapokuwa yupo kwenye safari ya kimaendeleo yake binafsi.
Mm. Ya, kwa sababu tumezungumzia pointi ya mapenzi yanawezaje kumsaidia mtu kukua kimaendeleo. Kwa hiyo tutazungumza upande wa faida za mahusiano, si ndio?
Yeah, faida za kama hapo nani kisaikolojia sasa, yani yanaweza kumfanya mtu kumjenga na kumpa hali, kwa sababu unaweza ukawa umetoka kwenye mihangaiko yako, umechoka, unakutana na mke wako anakupa moyo kutoka, usikate tamaa na safari ambayo unaipambania.
Yeah, kabisa. Kweli kabisa. Yaani kiujumla mahusiano yanakuwa katika huo upande wa kisaikolojia. Unafika na stress zako, umetoka kazini, umekutana na changamoto ulikotoka huko katika safari, unakutana mpenzi wako amekupikia urojo, unajua mambo ya Zanzibar yale.
Ndio. Yeah, mambo ya urojo nini.
Urojo, umekutana na maji ya moto ya vuguvugu.
Alafu hivi unajua pwani, wewe ulikaa pwani ulishasema kule, nasikia kule kwenye mapenzi yalipozaliwa bwana, wanasema pwani.
Mm. Nimekaa sana, nimeishi pwani.
Hivi wana maana gani wakisema Tanga ndo mapenzi yalipozaliwa?
Yaani Tanga mapenzi yalipozaliwa kwa sababu mtoto wa kike unamkuta amevaa kanga moja. Mm.
Kanga moja, hana kitu ndani,
Kanga moja. Hamna kitu ndani mzee wangu shehe.
anatembea barabarani au anakuwa nyumbani?
Hapo yupo nyumbani sasa.
Ah, okay.
Manake ukimkuta amepiga kanga yake moja, chakula kimepikwa na iliki. Mm? Chakula cha moto. Unajua kuna mahusiano unafika unakutana na mtu anakuwekea chakula cha baridi, wali, nyama za baridi.
Unajiuliza vipi? Sasa hapo utapataje faida za kimahusiano katika maendeleo? Lakini unakuta pwani kule mtoto amekuwekea pale wali wa moto, mboga ya moto. Ukimaliza unakutana na maji ya vuguvugu. Tena sio unakutana yapo ndani au nje, unayakuta yapo tayari chooni, bafuni.
Au ndo ile umetoka kazini unaulizwa unakula kwanza au ndio ule, au unakula kwanza afu ndio baadaye ule.
Ehe, maswali kama hayo yote yametoka pwani.
Ni hatari mzee.
Yamesaidia sana katika jamii zetu kiukweli. Tunaona vijana unakuta mtu anapiga debe labda ama kondakta wa gari, mtu ana moli, unajiuliza huyu jamaa anapataje nguvu, anafurahi. Unakuta amefurahi kwa sababu alikotoka kule nyumbani kapikiwa chai ina iliki.
Okay.
Iliki ujue ina nguvu sana kwenye mahusiano.
Iriki ni kiungo cha chai, lakini kwa nini kinakuwa sasa kama kiungo cha mapenzi huko pwani?
Lakini mpaka mtu akijali kukiweka kwenye chai ili unywe ufurahie. Umeona mchai chai. Watoto wa pwani wanapenda sana yaani ukuta nje ya nyumba, lazima katika nyumba yote ili uweze kujua huyu ni mtoto wa kipwani, nje lazima apande mchai chai.
Okay. Ndio. Lakini una hivyo vyote ni viungo vya chai. Kwa nini vinakuwa kama nembo ya kumchanganya mwanaume?
Naongea hivyo kwa sababu ni sehemu ya kumjali mwanaume.
Okay.
Ni sehemu ya kumjali mwanaume, lakini pia hata kwa wanaume wanakuwa pia wanajali sana wanawake zao.
Ndio.
Umeona, kumpa hela ya kijora, umeona, kwenda kwenye shughuli ile inamfanya mtoto wa kike pia anahisi kwamba anathaminiwa.
Yeah. Sasa hapo tumezungumza vitu vichache ambavyo vina faida kwenye mapenzi kidogo.
Yeah, kabisa.
Hebu twende hapo kwenye swali lingine hapo. Je, mahusiano ya mapenzi yanaweza kuwa kikwazo katika kutimiza malengo ya mtu binafsi?
Tumeona pia mapenzi hasa yakifika level ambayo watu wawili wanapitia migogoro ya kimahusiano, huwaga yanaweza yakamwathiri mmojawapo au wote wawili kuweza kufikia baadhi ya malengo yao ya kimaendeleo. Na hii inatokana na watu wengi sana katika jamii zetu za Afrika hawahusishi baadhi ya watu ambao wanahusika na kutoa mentor, ile kutoa baadhi ya elimu ya kuweza kutatua migogoro, umeona, kusikiliza pande zote mbili. Wanakosa wale watu muhimu. Kwa hiyo unakuta akifika hiyo level unakuta yani lazima tu mwisho wa siku tugawane mali, umeona.
Yeah. Na changamoto kubwa ambayo inasababisha mahusiano kuvunjika, usaliti, vitu vingine ni kama umaskini pia. Sasa kwa sababu sisi tumefocus zaidi kwenye maendeleo binafsi kwenye podcast yetu, tukizungumzia fedha, unahisi ni kwamba changamoto ya fedha ni kikwazo kikubwa pia kwenye mahusiano mengi kuvunjika?
Ndio kabisa. Mimi nahisi huwezi kuendesha mapenzi au mahusiano bila pesa. Inakuwa ni uongo kusema kwamba unaweza ukaendesha mahusiano ukiwa hauna pesa. Na ndio maana tunajikuta tunaanza kulaumu wanawake kwa sisi wanaume eti kwamba mimi nikiwa sina pesa mke wangu anaondoka. Mimi kwa binafsi naweza nikasema kwamba lazima ujitahidi uwe na pesa ili uweze kuendesha mahusiano yako.
Yeah. Unaongea kwa mtazamo wa miaka ya hivi karibuni au kwa sababu tukichukua mfano wa miaka ya zamani sana, unakuta familia nyingi fedha haikuwa kipaumbele sana, na kulikuwa kuna maadili nafikiri walikuwa wanayafuata mpaka kupata mwenza.
Yeah.
Tofauti na sisi sasa hivi tunakutana kwenye ulimwengu wa kisasa, mambo ya digital nini.
Kabisa.
Kwa hiyo kuna watu wengine unakutana na mtu anakuambia fedha sio kikwazo cha kufanya mahusiano yavurugike, labda ni maelewano tu na mambo mengine. Mtu kama huyo, swali kama hilo unaweza ukalijibuje? Kwa sababu wewe unaamini fedha ina mchango mkubwa, na unakutana na mtu anakuambia bana, fedha sio kila kitu.
Ndio. Huyu tayari ana pesa.
Tayari ana fedha.
Tayari ana pesa. Kwa hiyo anaona kuna upande mwingine wa jinsi ya kuweza kuendesha mahusiano. Sio tena pesa. Ukiwa na pesa, huwezi kutumia pesa kama sababu ya kuendesha mahusiano. Utatumia sasa mambo mengine, kujali na kadhalika. Ila ukienda pale na kujali kwako, ndugu yangu, utazaje kulea mtoto?
au kulea baadhi ya majukumu ya kila siku katika nyumba. Umepata mahusiano fulani ambayo unakuta mtoto amekuwa katika mazingira mazuri sana ya kifamilia, anapewa kila anachokihitaji, lakini ndio unajua sana kujali, ila sasa hauna pesa, utawezaje kumtunza?
Yeah, alafu hivi unafahamu nani, kuna misemo au kuna kasumba fulani ambazo zinaendelea kwenye huu ulimwengu wa kisasa.
Mm. Ndio.
Kuna watu wanaamini kwamba hawawezi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu ambaye hajajiimarisha kiuchumi. Mfano, wanakwambia mimi siwezi kudate na mtu ambaye ni broke, lazima kidogo you have something, unajua.
Mm. Yeah.
Na kwa kibongobongo wanaume wengi wamekuwa wakilalamika wanawake wanakula nauli. Sasa leo nataka tulichambue, sisi ni wanaume tayari wa kibongo.
Ili la kula nauli, Ndio.
Tunavyokuwa tuna yani ile neno kwamba anaomba paka na nani tuma na ya kutolea.
Hela ya kutolea.
Tuma na ya kutolea. Unajua kuna picha fulani ambayo labda kwa upande wa wadada wengi hawaelewi huwa ina maana gani.
Mm. Yeah, kweli ni kweli.
Mimi kwa uelewa wangu, hiyo ina maana ya kwamba yule mwanaume amejituma, amekutumia fedha, let's say 20,000 au 30,000, 50,000, laki ngapi.
Mm. Ndio.
Kitendo cha yeye kukutumia hiyo fedha ambayo hairudi, ni kwamba hiyo pesa hairudi.
Ambayo hairudi. Yeah, of course.
Nakupa wewe ni mpenzi wangu, hii fedha chukua ikasolve changamoto zako.
Ehe.
Kitendo cha kuomba tuma na ya kutolea
Greedy.
inaonesha
Tamaa tena sasa.
yani inakuwa na tafsiri kwamba labda mtu kama hajathamini jitihada za mtu mwingine, umeona. Kwa hiyo inakuwa ina maana tofauti kwa mwanaume. Kwa hiyo ndio maana wanaume wengi sasa hivi wanakuwa wazito kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanamke ambaye tayari hajajiimarisha kiuchumi. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yanaendelea mpaka vijana sasa hivi wameamua tu kutoka na mashangazi,
Mshangazi.
mamshangazi ili na wenyewe walelewe. Hivi unahisi hawa vijana kwenye safari ya kimaendeleo ambayo sisi tunaipigania kwenye podcast yetu, tunaelekea wapi?
Mm. Mm. Ni kwanza hiyo inaonyesha athari kubwa sana ya maendeleo ya kiteknolojia, kwa sababu imekuwa kwamba watu wengi wanatamani kufikia baadhi ya aina fulani ya maisha bila kufata process za kufikia pale, kwa sababu vijana akishafika kuanzia miaka 20 anaanza kuona vijana wenzake wa miaka 20 wakiwa na baadhi ya vitu. Umeona, mtu labda anaenda shule nzuri, mtu labda anavaa vizuri. Unajua sasa hivi brands zinafanya kazi sana kuathiri saikolojia za vijana. Kwa mtu anaanza kutumia hizi njia za kutafuta mishangazi ambayo tayari ina familia, ambayo tayari ina biashara, ili aweze kupata ile pesa ambayo anatunzwa na mshangazi ili anunue hivyo vitu. Sasa hilo ni kosa la kijinai.
Okay, kwa hiyo
Mm.
kuna pande zote ambazo dunia inavyo drive vijana na kufuata trendi, na wale vijana wanatamani kuishi maisha ya kileo pia.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo inachochea mpaka sasa hivi watoto wa kiume wao ndo wanarubuniwa na mishangazi.
Mm.
Lakini tukienda kwenye upande wa pili, kwa nini swala la mishangazi linakuwa zito tofauti na wababa?
Mm.
Kwa sababu hii inaenda kwa pande zote. Wababa pia wanatembea na mabinti wadogo, mabinti wanafunzi.
Ujue ilianzaga na masponsa kabla ya kuingia mshangazi, ilianzaga na masponsa.
Sasa hiyo masponsa ni kwa wewe Generation Z, mimi nakurudisha kule kwenye millennium, tulikuwa walikuwa wanaitwa mabuzi.
Eh. Ah, yeah, nimeshakumbuka. Hilo lilikuwa msamiati ulikuwa unatumika sana zamani.
Hiyo mabuzi ya kwa hiyo buzi ni the same thing.
Nimekumbuka. Buzi langu.
Yani ni kitu ambacho sio hakijaanza leo wala kesho, ni jina tu linabadilika.
Kwa manake wanawake walianza kuexploit, walianza kwanza kuchimba madini tangu muda.
Yeah.
Afu vijana sasa hivi wa 2000 ndo wameamka.
Hata hao vijana wa sasa hivi hao wanaitwa Mario, Vibenteni Mario, walikuwepo pia hata miaka ya zamani.
Mm.
Sema ni kwamba
Ndio?
yani ni kama vile speed, unajua kuna ile trend kama ni kwenye timeline sasa hivi kama vile inapanda inapanda.
Yeah. Inazidi kupanda, yeah.
Alafu ni kwa zamani ilikuwa ni kitu cha aibu, sasa hivi ni kama vile aibu haipo, watu yani tuko comfortable.
Kabisa.
Wanakwambia age is not a number.
Ni kosa kubwa sana kiukweli. Yaani
Umeona?
jamii zetu I say.
Ya jamii yetu, tusipokuwa makini inaweza kuelekea ambapo sipo. Basi hii sehemu yetu ya kwanza tumegusia kidogo hapo. Twende break kidogo, tukirudi tuende sehemu yetu ya pili ambayo tutaendelea kujadili kuhusiana na mahusiano yenye afya na matarajio. Tuendelea kudiscuss kuhusiana na hawa hawa mashangazi, masponsa na faida na hasara ambazo mtu anaweza kapata akiwa kwenye mahusiano ya mapenzi yenye afya.
You're listening to 10 over 10 with the one and only Authentic Swahilians.
Naam, karibu tena. Hii ni sehemu yetu ya pili ya 10 over 10, na hapa tutazungumzia mahusiano yenye afya na matarajio. Sasa ni faida gani kubwa mtu anapata akiwa kwenye mahusiano ya mapenzi yenye afya, yani yale mapenzi yenye virutubisho, yale mapenzi sasa kama ya Kitanga Kefa aliyotoa mifano hapo mwanzoni, penzi ambalo lina kila kitu, lina kila sifa, labda pande zote mbili, aidha kwa mwanaume au kwa mwanamke, lina faida gani kwa mtu na kwa matarajio yetu ya kimaendeleo?
Ndio. Yeah. Yaani tarajio la kwanza ambalo tunaweza tukalizungumza ni kwanza tuanze na afya ya kiakili.
Okay.
Inaleta utulivu na pia inaweza ikamfanya mtu akafikia level ambayo saikolojia yake imekaa vizuri kabisa, stable. Huyu mtu afya yake ya akili ipo na vitamini zote zinazohitajika. Na pia kama endapo mahusiano yanakuwa yana afya, basi yanaweza akapelekea maendeleo ya haraka sana kwa watu wote wawili.
Ya, kwa sababu unafahamu kwamba hisia ni kiungo muhimu sana kwenye kutekeleza mambo mengi.
Yeah.
Ulishawahi kuona mtu ana uwezo wa kufanya jambo fulani alafu anakwambia sina interest, lakini ana uwezo kulifanya ile jambo.
Yani interest hamna, lakini bado anaweza kufanya lile swala.
Ni ana uwezo kulifanya vizuri lakini hafanyi. Anakwambia sina interest, ni kwa sababu ya hisia.
Yeah.
Au nakupa tu mfano mdogo, sisi watoto wa kiume hapa, umeona bana, mfano umekaa zako nani ghetto, alafu kuna mtoto umemtumia text anakuambia nipo njiani, alafu ulikuwa hujafanya usafi, yani chumba kiko ovyo mzee.
Mzee wangu, yani ile nguvu inatokaga.
Hivi zile nguvu zinatoka.
Ila mimi kuna muda aga nasemaga nataka tu. Unajua kuna muda nikwambie kitu kimoja. Kuna muda naamuaga kuchokoza na nikichokoza najipa pressure kwamba matokeo yatakuwa ni haya, kwamba mtoto lazima aje magetoni. Kwa hiyo najikuta napata ile nguvu ambayo nataka nisafishe room yangu.
Unasafisha mpaka vumbi la ukunguni.
Kwamba mzee naweza kuna lile dishi ambalo unaliwekaga. Kila ukipita unaliangalia unasema ah, ili kesho bwana.
Wash it. Itaosha kesho.
Lile ndo naanza nalo.
Sugua sufuria.
Nalisugua lile mzee, naingia kwenye kona. Unajua kuna sisi meza zetu watu wa kiume inakuwa na mambo mengi sana juu. Kwa hiyo naenda kwenye kona kule chini.
Mambo kibao, mambo shazi.
Nasema lazima pisikali iangalie kule. Kwa hiyo nasafisha mzee, yani nasema ili penzi litaleta utulivu humu ndani. Ili akija mtoto akili asiweke kwenye mambo mengine, aweke kwenye kazi.
Hatari. Masuala huyu aanze tena kufikiria huyu jamaa mchafu. Ndio focus kwenye kitu kimoja.
Afu hapo mzee lazima nikanunue kinywaji kama ni wine. Unajua watoto wa kike wanapenda red wine.
Mazingira unaandaa.
Unaandaa. Yaani mtoto akifika anasema, "Ii, huyu jamaa hata mimi mwenyewe ni shida." Anajipima kwanza na maana watu wa kike nao wa siku hizi wapo lafu sana mzee.
Umeona bana? Basi kuna story moja mimi nitakupa ambayo ni experience yangu fulani hivi.
Yeah.
Ndi nipo Bongo hivi, a town pale.
Yeah.
Pale kwangu nilikuwa nina room na nina living room pamoja na bedroom.
Yeah.
Sasa the way nilivyokuwa napanga vitu vyangu ndani, yani ni very organized. Unajua usafi nini, na kisha hata asubuhi nikiamka lazima niache mazingira safi, very clean. Kuna mtoto mmoja bana alikujaga mle ndani tutapiga story.
Yeah.
Nilikuwa kwenye harakati za kuimbisha hivi. Unaelewa?
Ndio.
Sasa akaniambiaje? Ah, wewe bana, je, akiwa umeoa bana? Nikamwambia mimi sijaoa, kwa nini unasema hivyo? Haiwezekani mwanaume uwe msafi hivi.
Ameshtuka, hajaelewa.
Ameshtuka, si vitu viko organized.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo kuna perception pia, madada wengi wanajua wanaume kuna vitu hawawezi kufanya, labda vya kuorganize vitu, kuweka chumba kiwe kisafi, kivutie.
Ndio.
Kwa hiyo hisia na za kimapenzi na hisia zozote zile au nguvu ya mapenzi iliyopo between A man and a woman ina power. Ndio maana inakupa afya ya akili iliyo bora. Ndio maana Kefa amekwambia kwamba anapata nguvu ya kusafisha chumba.
Yeah,
Yaani kama kuna sufuria ambalo alikusuguliwa hata wiki 3, hilo ndio litakuwa la kuanzia.
kabisa. Lakini pia kwa mfano kama kwa sisi ambao vijana labda tunafanya shughuli mbalimbali za kiteknolojia na kadhalika,
Naam.
unaweza ukajikuta kwamba kama mahusiano yako yanahusiana na utendaji kazi fulani, labda let's say wewe ni mtaalamu wa mifugo au kilimo,
Okay.
afu labda mpenzi wako anauliza swali kuhusiana na hayo maswala, ujue kama mna mahusiano ambayo yapo very healthy, yani yana afya nzuri sana, unaweza ukaanza kupambana kutafuta material, jinsi gani unaweza ukamshawishi mpaka naye akaelewa akapata majibu sahihi kuhusiana na huo upande. Kwao yanaweza yakamfanya mtu aweze kuboresha baadhi ya vitu vyake, kama ni talent, kama ni kipaji.
Yeah.
Waimbaji wengi sana wanaanzaga kuimbia wapenzi wao, wanajua
Yeah, kwa sababu tunamwona Harmonize. Harmonize ni mfano mzuri kwenye mahusiano.
yeah, muda wote akipendwa sana, level ikafika juu, kuna nyimbo ya mapenzi inakuja.
Anatoa nyimbo. Alafu kali.
Akiumizwa sana anapiga tena nyimbo nyingine.
Inakuwa kali zaidi. Unaona hisi
Kwa hiyo kumbe mahusiano pia yanampeleka mtu katika career ya kabisa, anagusa sehemu kubwa sana ya upande wa maisha ya mtu.
career yake anaiendesha kwa ajili ya hisia. Hapo hapo kwenye mfano wa Harmonize. Hili swali linasema kwamba ni je, mahusiano mabaya yanaweza kumrudisha mtu nyuma kwa kiasi gani?
I say hiyo inategemeana pia na
Kwa sababu unajua tunaita ile mtu ana invest emotionally kwa mtu, alafu unapokuja kuibreak ile kitu inapokuja inaondoka.
yeah.
Kuna vitu mtu una lose kwa sababu unakosa ile hali, unakosa motivation ya kufanya hata vitu vingine, na pia unakuwa umeshapoteza muda, labda uliinvest muda wako mwingi kwa huyo mtu. Mwisho wa siku inakurudisha nyuma hata wewe mwenyewe kufanya mambo yako binafsi.
Kuna rafiki yangu fulani aliwahi kuniambia siku moja, nilimuuliza, "Mzee, mbona unabadilisha sana pisi kila baada ya mwezi kama misimu?" Rafiki yangu, si unajua mwaka una misimu minne, yani yeye anabadilisha kila msimu. Sasa nikamuuliza, akaniambia, "Unajua Kefa, najitahidi kwa nguvu zangu zote kusimamia mahusiano nayoanzisha, ila akifeli natafuta mwingine ili niweze kuongeza uzoefu wa hili swala."
Okay.
Umeona, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo anaweza akakuletea yakakuharibu kisaikolojia, ukawa unawaza sana kiasi kwamba ukaacha kufocus na kazi zako, umeona.
Yeah, of course.
Ila ukiwa na uzoefu wa kutosha kuhusiana na mahusiano, utafika level ambayo utajua kwamba ah, bwana, kumbe mahusiano yanaweza kafiti kwenye upande huu katika maisha yangu, ila upande huu siruhusu.
Heartbreak bana, heartbreak ni kitu kibaya sana.
Heartbreak ni mazoea mzee.
Kuna mfano mmoja, kuna rafiki yangu mmoja ni Mkanada. Huyo jamaa bana aliniambiaga hivi. Kuna siku tulikuwa tunazungumza, ni katika kumuuliza safari yake, kwa nini ametoka nchini kwao anakuja kuishi huku Taiwan, huwa anazunguka sana, anaweza kaenda hizi nchi za karibu kama Malaysia, Philippines, anafanya ile visa run ile ili rudi Taiwan.
Ndio.
Sasa akaniambia bana, kwa hiyo akaniambia bana, mimi nilipata heartbreak, nili break up na mwanamke na ali break up na mwanamke wake.
Okay.
Kwa hiyo sasa ile katika kuheal, yeye akakata ticket destination akaja Taiwan, yani bana, mimi nitoke kabisa hii nchi eh.
Aende mbali kabisa.
Kwa hiyo sasa since then akawa ni mtu wa kurun, akawa ni mtu wa kurun kwa sababu yeye kazi yake haidepend sana kwenye ile 9 to 5 jobs, no.
Unanikumbusha mbali sana. Yeah.
Yeye ni mtu ambaye anafanya trade, ana trade stocks, ana trade online na nini, kwa hiyo anaweza akaishi popote pale.
Okay. Yeah, hawa watu wanafanyaga kazi za ndani, wanakuwa ndani tu muda mwingi.
Sasa imagine mtu kijana wa watu kaumizwa, ameshahama nchi yake.
Mimi nashauri sana watu waweze kuzidi kujifunza kuhusiana na mahusiano. Kuna kitabu fulani ambacho nilikuwa nakifuatilia sana kinaitwa How to Stay in Love. Practical Wisdom from an Unexpected Source. Sijajua tunaweza tuka translate vipi, lakini ni jinsi gani ya kukaa katika mahusiano.
Kinaambu kirudi tena jina.
How to Stay in Love, Practical Wisdom from Unexpected Source.
Okay, How to Stay in Love, Practical Wisdom from an aspect an Expected source, okay.
Expected, yeah. Yeah.
Yeah, basi hata wewe msikilizaji wetu unaweza ukakigugu hicho kitabu kama utapata PDF na unaweza ukakipata.
Yeah. Kwa sababu hichi kitabu kimeandikwa na wanasema wanamuita jamaa anaitwa James Sexton. Huyu jamaa ni top divorce lawyer na pia ni mwandishi wa vitabu ambavyo ni best selling marriage and relationship advice.
Okay.
Yaani chenyewe kinahusiana na, kwa sababu jamaa yupo ni mtu ambaye anatumiwa sana na watu wengi ambapo wanafikia level ya kutaka kuachana.
Okay. Okay. Kwa hiyo anakuwa mshauri sasa.
Kwa anakuwa mshauri lakini pia ni counseling, ndio maana anaweza ukapata akakupa baadhi ya madini ambayo akakusaidia sana katika mahusiano.
Yeah, sasa hem tuunganishe hapa hapo kwenda sehemu ya tatu. Sehemu ya tatu tutazungumzia mapenzi na kazi. Mapenzi versus kazi na malengo. Yaani mahusiano, kazi na malengo. Hivi vitu vitatu. Swali la kwanza tunaweza tukalidiscuss kama ifuatavyo. Je, ni sahihi kusema kwamba mapenzi yanapaswa kuwa kipaumbele kuliko kazi au ndoto zako?
Say, mapenzi yanawezaje kuhusika katika hili swala? Okay, mimi nahisi mapenzi ni muhimu.
Ndio.
Mapenzi ni muhimu sana, lakini kufikia malengo yako binafsi ni muhimu pia. Kwa hiyo sasa hapa inategemeana na mtu yupo kwenye level gani. Kwanza mimi swali langu kubwa ni kwamba una experience ya miaka mingapi katika mahusiano? Kwa sababu
Unahisi mapenzi yanahitaji experience ndio mtu awe kwenye.
ya, kabisa.
Kwa hiyo tukizali
Tena na mimi bwana, ujue kiukweli nazungumza hivi, lakini silengi kumuumiza mtu. Yaani ni kama vile tu disclaimer fulani kwamba bwana, natoa baadhi ya jinsi ninavyofikiria. Mtu kumuoa mtu kwa kushikishwa ni kosa kubwa sana.
Yaani ukimaanisha
Kuna baadhi ya dini unakuta
akuarrange, yani arranged marriage labda
yani unafika nyumbani umekutana tayari na mke pale, oya oa huyu ndo mke mzuri, mtoto wa bin fulani fulani fulani. Unakuta mtu unaenda kuoa mtu ambaye hana mawazo ya kukusapoti kufikia malengo yako.
no, iko hivi. Hizi ndoa ambazo zinapangwa zimegawanyika na zinatofautiana na familia na familia. Kuna kwa mfano kama Wahindi.
Yeah.
Wahindi wanafanya sana hizi arranged marriage na kuna mpaka kuna maagent wa kitu kama hicho. Ukitaka tu kuoa sasa hivi kuna agent unaenda unalipia fee, unapewa picha, unatafuta mchumba na kazi na description ya kila kitu, elimu yake, kazi yake, sifa zake.
Lakini kuna details hivi
Yani watu wanaweka sifa tena, sio vijana, ni wazazi. Unajua Wahindi, mzazi kama mzazi, yeye ndio anachukua jukumu lako wewe, anahakikisha wewe usome mpaka uje uwe na familia yako.
Yeah. Hii ni pesa mzee, hii ni pesa. Hii tukianzisha Tanzania mzee.
Na sisi tuanzishe.
Tuanzishe hii Bongo. Yaani au akitokea mtu akaanzisha hii kitu inaweza akampa pesa kubwa sana.
Yeah, kwa sababu ni yani Wahindi wanachukulia swala la mapenzi au family kitu serious sana. Ndio maana mpaka kuna maagent kabisa wamesajiliwa na serikali, unaweka credentials zako pale kwamba mimi elimu yangu ni hii hapa, kazi yangu ni hii, na mtu namtafuta angalau ana sifa 1 2 3.
Ndio. Wewe unaamini hili swala?
Kwa hiyo kwa sababu
Yaani wewe kwa wewe binafsi unaweza ukakubaliana kuingia katika mahusiano ya mfumo huo?
sasa hapo kuna kitu kimoja hujakielewa. Sio kwamba wanalazimishwa.
Au lazimishwi?
Yaani unapewa nani, ngoja nikwambie, yaani wanachokifanya wanakurahisishia kukutafutia mtu, sio mmoja.
Yaani
Yaani usiurizika na mmoja, unaonyeshwa mtu mwingine na sifa zake.
Sawa, hata kama ni 20. Naona haina tofauti na Tinder au baadhi ya mitandao. So unakutana na mtu ameweka CV zake.
No, no, no. Tinder ni dating app, niyo ni application ambayo wewe unaicontrol mwenyewe. Lakini kwa Wahindi au control wewe.
Aha, yeah.
Kwanza haipo mtandaoni.
Kwa anakwambia huyu mtu anapenda kachumbari, anapenda nini na nini.
Na sio kwamba nakwambia yeye, yani wazazi wako ndio wana handle.
Mimi sikubaliani na hicho kwa sababu mimi nachokijua kuna mtu atatoa details zake nyingi ambazo anajua kwa msichana hizi atazipenda. Unaenda kukutana na ule mtu, kumbe ni mvivu kwenye sehemu fulani. Kumbe kulingana na tabia yako kuna vitu ambavyo utakutana naye katika mahusiano, ndio labda vile vitu ni engineer na hiki na kile, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo vipo kwenye emotional patterns ambavyo havita relate labda na wewe.
Labda alishawahi kumpiga mtu.
Yeah. Yeah, ni kweli kwa sababu the way ilivyo ni kwamba unaweza kuletewa mtu ambaye ameficha makucha au kuna sifa ambazo hawajakuambia kuhusiana naye.
Yeah. Hiyo ndo ambayo na hiyo ndo expected
Kwa sababu wazazi hawawezi kujua exactly wewe tabia zako ni zipi from day to day.
kabisa. Tunaficha sana, tunaficha sana watoto.
Yeah. Sasa tukija kwenye hii dating apps za kawaida, sisi tu vijana wenyewe tukikutana, sisi ndio tunaweza tukajuana tabia zetu, zile personal criteria, umeona?
Yeah.
Tofauti na zile ambazo naweza nikamwambia mzazi wangu atanipelekea pale, kwa sababu mzazi hawezi kunipelekea sifa mbaya.
Afu nimeona kuna tabia pia ambayo tunatofautiana watu. Kuna watu wengi ambao mimi wanani surprise kwa mimi binafsi. Mtu ananunua nguo online. Mimi siwezi. Naogopa sana kununua kitu online kwa sababu napenda nikishike nikione. Kwa kuna mtu mwingine anaweza akawa anakubaliana na kufanya vitu bila kuvi experience mwenyewe. Kwa mfano mimi napenda kama ni date, nikutane na mtu, nikae chini na mtu, niongee, nimsikilize, nimpige maswali yangu au kusikiliza background story yake. Kwa sababu mimi nachokilenga sana nikianzisha mahusiano, niweze kuweka ndoto zangu mbele kabla ya vitu vingine vyote. Mahusiano yana sehemu lakini hayawezi kuwa kipaumbele.
Na kwa hiyo wewe unapingana kwamba ndoto kwanza afu mahusiano yanafuata.
Ndoto, na mimi nawaambia vijana wengi, hasa hawa vijana ambao wanamaliza form 4, watu wengi wa kike ukiwauliza maswali wanakuambia nimeanza mahusiano nikiwa na miaka 16. Kwa hiyo kama unaanza mahusiano lazima ujiulize kwanza, wewe unataka kuwa nani? Wewe unapendelea nini?
Okay.
Mahusiano yana nguvu, yatakupiga matukio ambayo unaweza ukaparalyze akili.
Yeah. Sasa hebu tu hapo hapo tukae hapo afu tuende kwenye swali la pili. Sasa hiyo changamoto ya mahusiano ya kimapenzi pamoja na malengo binafsi, unahisi tunaweza tukatumia njia gani ya kusawazisha na kulifanya hili jambo vyote viende kwa pamoja? Tunaweza tukabalance vipi huu mzani kwamba malengo yaende na mahusiano yaende? Mfano una mpenzi wako sasa, na labda kuna drama ambazo si unajua muda mwingine wanawake kwamba unipi attention.
Yeah. Attention.
Hapo hapo ilikuwa nakuja.
Umeona afu kumbe unaona hicho ndio kitu ambacho kinatukuta wote. Tunaulizwa attention. Mzee hutoi attention mzee.
Attention, attention. Mimi na imani
Kwa nini tumesema hili swala wote pamoja? Yaani wanawake wanaume hatupendi kutoa attention na tunaulizwaga attention au ni nini sana?
no. Mwanamke ni mtu ambaye yuko sensitive sana. Sitaki sana tuzungumzie kumdiscuss mwanamke kwa sababu sisi ni hapa ni wanaume tupu ya kwa ujumla ya.
Yeah. Na tunazungumza kwa ujumla kwa niaba ya wote.
Kwa hiyo sisi hatutajaribu sana kwenda kwenye upande wao, lakini tutazungumzia experience zetu sisi kama watoto wa kiume.
Yeah.
Mwanamke ni mtu sensitive, ni mtu emotional. Kwa hiyo mara nyingi zaidi anaweza akawa anaona vitu kwa macho na kutamani pia vi happen kwake, labda na rafiki yake yule bwana wake, tujui ratiba zake na maisha yake, labda yule rafiki yake ana spend a lot of time na huyo rafiki yake mbeni wapenzi exactly.
Yeah.
Kwa hiyo anaweza akaona mapenzi hata ya kwenye tamthilia tu mwanamke akatamani yawe yake.
Yeah.
Hivi unajua kwamba wasichana wengi wa Kitanzania wana macrush wa Korea kwenye tamthilia?
Sana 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 sana. Nimeliona hilo sana na likawa linanichukiza sana. Kwa ninaambia mtu sio anaitwa Kim Jong nani sijui.
Kim nani nani kila
Mzee, wewe unaniletea mapicha picha gani hayo kwamba mimi naweza nikapaka poda tena usoni nianze kuwa mrembo.
Yeah, sasa ni swala tu ambalo tukubaliane nalo, lakini ni wanapenda kutamani vitu kwa macho. Kitu kingine ni kwamba hiyo attention ambayo huwa tunadaiwa mara nyingi, ina wanaume wanatoa attention, lakini wanawake wengi wanakuwa hawajui namna ya kuipokea, kwa sababu attention wao wanaoimaanisha labda sijui wakikuita useme yes sir, yes madam, niko hapa, au ile
Umetoka kazini, usijifanye unataka kwenda kulala, uweze kukaa kumsikiliza stori zake na kadhalika.
yani hivyo. Sasa at the end of the day, mwanamke ni mtu ambaye anazungumza vitu vinavyomsibu. Mwanaume huwa ni ngumu kuvizungumza.
Yeah. Anatakiwa kusikiliza. Afu mwanaume
Sio kwamba hana vitu vinavyomsibu. Mwanaume sisi tunapitia changamoto bana, mambo kibao, lakini
zinakuwaga yeah, au tunayakuza.
Maana wote ni vijana tunapitia same environment, kwa nini sisi hatupendi kutoa story kama wanawake zetu?
Ndo nature sasa, kwa sababu kama nature ya mwanamke yeye ni kuzungumza, nature ya mwanaume sio kuzungumza.
Okay.
Kwa hiyo inatakiwa
Yeah.
na sisi tupiganie changamoto yetu ambayo inatukabili. Ndio maana mpaka sisi hata tuna hii podcast kwa sababu ya kuweza kusolve changamoto kama hii, sababu tunapokutana na watu wakazungumza madukuduku yao ni swala ambalo lina heal na kujifunza jambo, umeona.
Kwa Of course. Of course. Yeah. Of course, of course.
Kwa hiyo mwanamke haujamjibu meseji yake kwa hiyo siku moja tu, hii siku zote unafanya, akikutumia message muda fulani, unawahi kurudi nyumbani siku moja tu, ukichelewa au ukamjibu message, anasahau yale mazuri yote anahesabu lile, na linaweza likabadilisha kabisa inani mtazamo
Yeah. Anahesabu lile moja dogo. Kwa hiyo wewe Jackie, unafanyaje ili kusawazisha mahusiano na malengo yako mengine?
ili malengo
Yaani uweze kuwa katika tuseme yani msambamba.
viende sawa. Sasa ibana, mahusiano yana umuhimu, lakini pia yanaweza yakasababishia yakakwamisha mambo yako. Nitakuwa na msimamo, nitakuwa na msimamo ya msimamo, yani msimamo ambao nauzungumzia hapa ni msimamo wa general msimamo.
Kwa hiyo unaanza kwanza kuapply msimamo.
Yani ni kwamba kwenye kila jambo lako la msingi ambalo lina faida kwako lazima ulisimamie. Sasa at the end of the day, hata kama una mpenzi unataka kwenda kufanya kazi upate fedha,
Ndio.
baby yeye anakuambia tu bana, tukae tu leo tuangalie tu Netflix ni nini, bebisha ile. Usipokuwa na msimamo ukakaza bana, mimi bwana wewe vunga, mimi naenda kufanya kazi, basi mwisho wa siku utaendelea kuwa broke na utaachwa kwa broke tena, lakini si ulikataa kufanya kazi kwa sababu ulibebisha.
Hapo wanawake wata comment.
Kwa sababu at the end of the day hamwezi mkala nani attention au mkala nani nini, yeah.
Yeah. Kuangalia kuchill na kuangalia Netflix.
Ya, kwa sababu kuna maisha nitakuwa yaendelee. Sema tu ni kwamba sisi wanaume nitakuwa tujifunze namna ya kuishi na wanawake na saikolojia yao, kwa sababu mwanamke anapokuambia kwamba labda nahitaji attention au nahitaji ufanye moja mbili tatu, unaona kabisa muda wako anaochukua na wao ufanye mambo yako katika kimaendeleo.
Yeah. Kabisa kabisa.
Wanawake ni watu mmoja ni wajanja. Kwa hiyo ukikubali kabisa 100% unakuwa tena fala na kuona hii jamaa ya fala.
Ndio. Kwa mimi mtazamo wangu naweza nikasema kwamba ili niweze kusawazisha mambo yote mawili, labda nina ndoto zangu au nipo kazi na mahusiano, huwaga napenda kumwambia kabisa mpenzi kwamba tunakuwa na siku ambayo ni date out.
Okay.
Yaani kama ni Jumamosi, nitafanya kila njia tupate date out. Twende either sasa tukaangalie movie au nini, lakini hizi siku nyingine zinakuwa zinajulikana kwamba chochote kinaweza kikatokea, nikawa busy au nisiwe busy, lakini kuna siku ambayo tutafanya yote yani hayo ambayo unayataka. Ila na nikifanya hivyo manake namtengenezea mazingira yeye kujua kwamba kama leo ukinikosa tutakutana Jumamosi.
Naam. Yeah. Kwa hiyo ni ratiba, si unaona sasa hapo, yani mnajiwekea structure.
Ni ratiba.
Sasa hapo ndo tutapo inatakiwa mahusiano yawe na nidhamu,
Kwenye birthday yake nampiga vibunda.
discipline, umeona? Yani hapo nitakuwa kila mtu mmoja, kila mtu amsikilize mwenzake.
Wewe umesema discipline, mimi nakwambia birthday yake nampiga vibunda vya pesa.
Vibunda vya nini?
Kwamba bwana unataka, yani namsurprise, najua anapenda viatu, ananunuliwa Nike. Unajua mimi nimeona sana Bongo.
Okay.
Mtu Nike inauzwa 30,000. Nike haiuzwi 30,000. Nike inauzwa 200,000, 300,000. Unamnunulia msichana wako Nike ya kike ya 300,000. Akivaa anajisikia kwamba huyu jamaa ananijali. Unampeleka date.
Wasichana mnasikia jamaa spoiler huyu hapo, eh?
Ehe.
Yeye kazi yake ni kuspoil.
Unampeleka date. Unampeleka date sio kwenye hizi restaurant mwanamke analetewa ugali, nyama, maharage. Analetewa vimaua maua, yani hashibi. Ukipigwa pale naniliu, ukiletewa naniliu ile ulipe malipo 300,000. Mwanamke anajisikia kabisa kwamba yes, baba kafanye kazi.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba mwanamke atakao mspoil ili
Yeah, mwanamke mspoil.
yani kusoftisha ule moyo wake sasa, ili akae kwenye mstari.
Yeah, ili ajisikie kwamba huyu jamaa akisema anaenda kazini, lengo lake ni kwamba kuna siku hizi picnics na date out Date out kabla ya kwenda kuangalia cinema movie, anaenda kwanza Starbucks, wanampiga coffee.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Umeona bana. Basi kama alivyosema Kefa hapo, tutaenda break, then tukirudi tutaenda sehemu yetu ya nne. Na hii sehemu yetu ya nne tutaendelea na mjadala wetu, tutazungumzia mahusiano na nidhamu binafsi. Sasa tutazungumzia sasa nidhamu ambayo ipo kwenye mahusiano, na tutaangalia jinsi gani mahusiano ya mapenzi yanaweza kusaidia ama kuimarisha nidhamu na uwajibikaji wako.
You're listening to 10 over 10 with the one and only Authentic Swahilians.
Yes, karibu tena. Hii ni sehemu yetu ya nne kwenye 10 over 10. Kama ndo kwanza umejiunga nasi, mimi naitwa Jackson Sagalika, niko na mwenzangu hapa anaitwa Kefa Victor. Na tangu mwanzo ya sehemu yetu ya kwanza tumezungumzia mahusiano ya kimapenzi, na mada yetu ya leo inahusiana na mapenzi na maendeleo binafsi. Sasa hii sehemu yetu ya nne tutazungumzia mahusiano na nidhamu binafsi. Sasa swali letu la saba linasema kwamba jinsi gani mahusiano ya mapenzi yanaweza kusaidia kuimarisha nidhamu na uwajibikaji wako. Hebu Kefa niambie, wewe unahisi kwa jinsi gani mahusiano ya kimapenzi yanaweza kuimarisha nidhamu na uwajibikaji wako? Yaani ile discipline wewe ya uwajibikaji kwenye maisha yako.
Yeah. Yeah.
Je, mapenzi yanaweza kachochea chochote?
Kabisa, kwa sehemu kubwa sana, kwa sababu upo kwenye mashindano ya kuhakikisha mrembo wako anyang'anywi.
Bebe ang'ae.
Kwanza anyang'anywi na watu wengine, kwa ili ajue kwamba nipo na baba.
Kwa sababu huko nje kuna competitions.
Mzee, competition ni kali sana. Kwa hiyo yanakuza uwajibikaji wako, lakini pia yanakufanya unajihisi kwamba wewe upo katika majukumu. Kwa hiyo yeah,
Kila mtu unajua kwenye mapenzi itakuwa ajitume. Mwanamke atajituma kukulinda na wewe utajituma kumlinda.
kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo utakuwa una nidhamu ya design hiyo kwamba okay, sasa mimi ndio mwanaume na hapa tunategemea baada ya miaka miwili mitatu utapata mtoto na kadhalika. Kwa hiyo lazima uanze kujikita katika uwekezaji. Umeona, utatafuta kwamba okay, unajua kama kuku tu dume lile jogoo anakuwa anatafuta sehemu ambapo mke wangu atataga. Kwa hiyo lazima uanze kupambana, utafute kiwanja, nyumba. Kwa hiyo hivyo vyote vinamfanya mtoto wa kiume
Ni hiyo yote ni nidhamu.
kujikita katika kupambania maisha yake ya baadaye. Ila sasa mzee, ukiwa single boy huna haja ya kutafuta naniliu sijui eti kiwanja.
Na
Sasa cha nini? Nikakae Mbwinde. Mbwinde ya nini? Mimi nipo Sinza Mori.
ukiwa single haimaanishi kwamba ndio uwe kivuruga. Unahitaji kiguu na njia sasa.
Ndio hiyo kivuruge ng'ombe mkatakamba.
Yaani ni kwamba ng'ombe mkatakamba sasa usiwe kero sasa. Yaani kuwa single ni zawadi, na pia muda mwingine sio vizuri kuwa single. Au ndo wale vijana mnajichukulia sheria mkononi.
Ni hatari sana. Hayo yote anatokea kwa mtu ambaye yupo single. Yaani leo umekurupuka, sheria zipo mkononi huku na kule, yani mzee ni hatari sana. Hizi pati pati, ukifika tu sehemu, swali la kwanza kuuliza washikaji, hivi wapi ambapo kuna waka usiku?
Unakiwasha.
Mzee vipi, hutaki kulala usiku?
Kuna watoto.
Kwa hiyo yote ni umuhimu wa kuwa kwenye mahusiano, unakuwa na nidhamu.
Yeah, na sasa pale unajua mtoto wa kiume akishapata mtoto wa kwanza huwa inamjenga, inambadilisha kabisa the way picture anavyoiona nani hata maisha kwenye utafutaji.
Yeah. Kabisa kabisa.
Inampa nidhamu ya hali ya juu, hata kwenye financial management inaweza ikamfanya aka change automatically na akawa na discipline kabisa, hata kwa anajua hii 5,000 ngoja niiweke kwa ajili ya mtoto.
Kabisa. Ni kweli.
Wewe una support swala la kuwa na baby mama tofauti tofauti?
Ni hiyo ni ndio maana nikasema huyu jamaa ambaye ni naniliu ni lawyer mkubwa sana, top divorce lawyer and author of best selling. Huyu jamaa James Sexton amezungumza hiyo kwa sehemu kubwa sana katika baadhi ya podcast zake ukisikiliza, kwamba kuna uwezekano mkubwa wa kukuathiri.
Okay.
Umeona kwamba utajikuta kwamba kama mahusiano yako yakiwa yanakupeleka katika hii mihimili ambayo tunaizungumza sasa hivi, sasa inabidi lazima uanze kujifunza vitu baadhi baadhi ili vikusaidie kurudi katika mstari.
Yeah. Yeah, kwa sababu swala la kuwa na baby mamas tofauti Sio swala ambalo kila mtu analipenda au kuwa na baby daddies tofauti hata kwa mtoto wa kike.
Yeah, sasa yeah.
Nafikiri ni migogoro sasa kimapenzi. Ndio maana nataka tuende kwenye swali letu linalofuata hapa, tudiscuss migogoro ya kimapenzi inavuruga vipi ukuaji wa mtu binafsi, kwa sababu kwenye migogoro ndo kunatoa sasa ile inaweza ikamvuruga mtu akawa sasa mtu wa ovyo sasa.
Ila Jackie, naomba nirudie kidogo hapa kwamba huyu lawyer kwa sababu gani namzungumza sana?
Ndio.
Kwa sababu ana matukio mengi sana ya watu ambao akiwa anawahudumia. Wanasema kwamba kinachopelekea watu wengi sana kufeli katika maisha ni kujikita katika kuzaazaa.
Okay.
Ukizaa na mwanamke ambaye haumpendi au baby mama hiyo tunazungumza, itakupelekea kujikita kwamba sasa inabidi wewe si ni baba tayari, huyu ni mtoto wako.
Yeah.
Hili ni tatizo kubwa sana katika jamii.
Yeah, of course, unajua hata mimi nilishawahi kuona kwamba mwanaume mimi nahisi akimpenda mwanamke akizaa naye, hata kama ikitokea mambo gani yametokea huko mbele wakaachana, ile mapenzi ya mtoto yanakuwa ni extraordinary sana. Lazima atakuwa na mapenzi makubwa sana na mtoto.
Sana
Na pia hawezi kumchukia hata yule bibi mama wake.
kabisa.
Unapoona kuna shida, yani kuna tatizo lilianza tu, aidha kuna mtu alibambikiziwa
Ndio.
ile kuwa setup, unaelewa?
Yeah, hiyo nayo inahusika hiyo.
Alafu na nyie vijana mjifunze basi kuna nini ile pull up, eh? Pull up your socks outside the pitch.
Lakini mimi nachoshauri sana kwa sasa hivi, tumeshakuwa, dunia imeshabadilika. Jamani, pimeni DNA test. Kwa nini mtu unaambiwa huyu ni mtoto wako na unasema hii pua ya kwangu bwana?
Ni expensive. No, unajua kupima DNA ni gharama kubwa. Alafu gharama kubwa wewe unaweza ukaiafford hata tukigoogle sasa hivi, lakini kuna watu pia kuna family watu hawawezi kuafford. Unajua hata kutoa tu nani kufanya abortion. Kuna watu walikuwa wanapata mimba ambazo ni nini unplanned pregnancies. Yaani kufanya tu abortion ilikuwa kwa nchi yetu kwanza ni illegal, hairuhusiwi.
Ndio.
Lakini kwa hiyo kitu kama ni illegal inakuwa ni expensive kwa sababu lazima utoe rushwa.
Inakuwa ni bei sana.
Lakini sisi tupo Taiwan. Unajua Taiwan kufanya abortion ni legal.
Ya, nimesikia hiyo kwamba dokta tu anakuambia vipi tutoe mzigo au tuuache.
Yeah, ipo, yani huku unaruhusiwa kufanya abortion. Sasa hebu tufanye compare. Unahisi sisi tuko nyuma au tuko mbele?
Unajua sisi tumekuwa si support kwa sababu sisi Tanzania ni watu ambao tumekuwa katika jamii ya imani imani.
Wanasupport kwanza swala la abortion yao.
Kwa hiyo mtu kama tukianza kuingia kwenye sisi tuna maadili, kwa hiyo tuyaachie hapo hapo, maana
Sisi bado tuna maadili ambao ni urithi mzuri. Jamani, yani maadili yaliyopo Bongo tuyalinde.
ni mazuri sana.
Sisi tupo bwana huku tunajionea vitu vingi.
Tuzidi kupendana tu, yani tutoe ile utofauti wa dini, tupendane katika dini zetu.
Yeah, tupendane kama Watanzania.
Zinatusaidia kwa sababu mzee kutoa tena abortion mtoto huwezi jua atakuwa nani.
Inatusaidia kwa sababu unajua kwenye ile nyimbo ya kina Sauti Sol, na kuomba nelea usitoe mimba yangu.
Yeah. Huwezi jua mtoto atakuja kuwa mpoki.
Anaweza akaja Mpoki. Ngoja Mpoki akikusikia tena. Umeona bana?
Mpoki ni mtu wa muhimu katika jamii yetu.
Kwa hiyo kama kuna dada yote na changamoto labda nafikiria kwenda kufanya abortion, mimi kama kaka yako na kuomba nelea usitoe huyo mtoto.
Alizaliwa Ocean Road.
Huwezi kujua atakuwa nani. Au nipigie hapo, nitumie message hapo, tutasaidiana kumlea.
Yeah. Jamaa anaweza akalea jamani, au mka.
Mimi nalea fresh, mimi napenda watoto.
Yeah, of course. Jambo la msingi sana.
Okay, sasa Kefa, twende sehemu ya 5 tuunge hapo. Wakati wa kuachana na athari za mahusiano, zile muda sasa mnataka ku break up. Kuna unajua before break up watu huwa wanaachana muda, afu wanakuja tu kuhitimisha baadaye. Mapenzi huwa yanaisha muda sana.
Yeah, yanaishaga muda sana. Ndani ya mwaka, miaka miwili watu wanakuwa wameshaachana ila bado wameshikana.
Wameshaachana ila bado tu kuna ile ku feel guilty kwamba taonekanaje na nini.
Sasa kuna ile level ikifika ndio mlipuko unatokea, hatari sana.
Umeona? Twende ka break kadogo, tap tusikize ujumbe hapo, alafu turudi tu discuss hii topic.
You're listening to 10 over 10 with the one and only Authentic Swahilians.
Yeah, bwana, mambo vipi? Karibu. Hii ni sehemu yetu ya tano, na hapa tutazungumzia wakati wa kuachana na athari za mahusiano. Hapa tutazungumzia changamoto ambazo zinapelekea watu kuachana na ule wakati wa kuachana. Sasa kuna drama nyingi ambazo zinaendelea kwenye mahusiano.
Nyingi sana, nyingi sana.
Sasa swali letu la tisa ambalo linahusu kujua wakati sahihi wa kuachana na mahusiano ili kujipa nafasi ya kukua. Je, ni wakati gani unadhani ni bora kuachana na mahusiano ili kujipa nafasi ya kukua?
Okay, pale ambapo unafika mahali ambapo watu wawili hamuelewani kabisa.
Okay.
Kila mmoja ana demand zake tofauti. Lakini mimi simaanishi tukifika hiyo hali ndo uachane. Mmeenda na kwa watu ambao wanahusika ni wataalamu wa mahusiano ya mahusiano.
Mmesha solve vitu havisoviki.
Mmeshaenda kule kwa ma advisors, counselors wanaoita, wamewasikiliza, wamewapa baadhi ya kazi za kuzifanya kuhusiana na mahusiano yenu ili muweze kuyarudisha, lakini imeshindikana. Sasa unaona labda mwanamke anaanza kuitana na ma divorce, anataka kila siku divorce, anakuita jina lako, we Jackson, sisi sio tena mume wangu, rafiki yangu.
Oh. Umesikia sasa? Hebu tuache, tutoke kwanza kwenye divorce, turudi kwenye group letu sisi la boyfriend and girlfriend.
Yeah.
Unahisi kuwa kuna drama zipi? Kuna zile drama zipi ambazo zinaendelea ukifika wakati wa kuachana, au ni muda gani sahihi ukiona kabisa kwamba girlfriend wako au mpenzi wako vitu haviendi bana, hii kitu nitakuwa stop?
Mimi ninachosema kabisa ndio hiyo kwamba uvumilivu, na unaona kabisa malengo yako yanadidimia, yani ulishamwambia kwamba mimi malengo yangu ni haya na tunafanya hivi ili tufike hapa, lakini unaona mtu amesharudi kukuataki kwenye sehemu ambapo anajua nikikuataki wewe, hii ndio sehemu ambapo ulinipa siri zako zote.
Mimi no. No.
Kwa hiyo unaona sasa mtu amegeuka adui. Ndio maana kuna jamaa mmoja akasema hivi, I will love you if you are loved. Kama wewe unapendeka, mimi nitakupenda. Kama wewe ni unaweza ukafanyika kuwa rafiki, nitakuwa rafiki yako.
Yeah, unajua kabla ya kuanza mahusiano kuna agreement fulani ambazo watu wawili mnakuwa mmeshapeana, na kuna baadhi ya vitu ambavyo mmekubaliana kama interest zenu zinaendana na malengo yenu pia mmeona kwamba in the future nyie watu wote mna fuse, yani ni kama vile watu mna integrate, mna combine hivi, mna fit.
Ndio.
Sasa ikishafika point moja upendo unaanza kuwa tunaita one sided love, yani upendo unaanza kuwa ni wa upande mmoja.
Yeah.
Yani juhudi, unakuta mmoja anaonyesha juhudi alafu upande mwingine juhudi sio ile nguvu unaiweka, sio kama ile return uipate.
Yeah.
Hiyo kidogo ina disappoint. Ukishaanza kuona vitu kama hivyo, basi jua kabisa huo haitakuwa kitu kizuri na kwenye afya yako ya akili.
Hiyo ni dalili kubwa sana.
Dalili ya kwanza tunaita red flag sasa.
Ila mimi napenda sana kwa experience yangu ya mahusiano ambayo ni serious kwa historia yangu ya mfano, lakini maana kuna watu wakishasikia hapo wanasikia, kumbe ulikuwa kwenye mahusiano.
No.
Hiyo ni historia ya mfano. Ni kwamba ukishafika katika hiyo level ambayo watu wote wawili hamuelewani, mnaona hapa bora yaishe tu, tumwage mboga na ugali. Peaneni muda labda. Peaneni muda labda wa wiki moja, wiki mbili au mwezi, kila mmoja awe separate. Ajitathmini. Mkirudi ukaona bado ile ile motion ni tuachane. Hapo tena mzee imeisha.
Mimi siamini sana kwenye swala la kupeana muda. Yaani mimi vitu haviendi, tumediscuss hatuelewani, tumetafuta washauri hatuelewani,
Hivi unajua mzee kuna mazoea.
mambo itakiwa yafanyaje? Ya stop.
Kuna mazoea, yani inafika mahali yule mtu akiondoka baada ya, ndio maana nasema hivi, utamkumbuka mpenzi wako mkiachana. Kwa hiyo jipeni huo muda kama mmeachana kwamba bwana, hebu tujipe muda wa wiki au mwezi. Ndio maana kuna huyu lawyer anakuambia hivi, watu wengi ambao wanafanya divorce wanaachana kabisa, kuna 80% ya kurudiana baada ya miaka 3 hadi 5. Wanarudiana kabisa na kuoana tena, kwa sababu wamepeana muda na kujua kwamba aisee, kumbe watu wengine hawawathamini. Yaani wewe unatoka unamwacha mpenzi wako, unaenda kwa mwanamke mwingine unakuta yani hakuelewi, shagalabala kabisa.
Ndo shagara bagara. Ovyo.
Sijui, unajikuta
Unasema da, hebu nirudi kwenye kambi yangu ile niliacha.
ile kambi mzee nilikaa miaka 4 pale.
Afu shida hii.
Yule mtu ninarudi, nipo chakali, nipo ovyo, lakini alikuwa ananijali, hebu bora nirudi.
Ndio maana watu wengi wanarudiana na baby mamas.
Sasa Kefa, hapo umegusia gusia kuhusiana na kurudiana, kurudisha majeshi. Kwa nini wadada wengi wa kibongo huwa hawapendi sana, wanapenda sana kupasha viporo na maex wao?
Kwa sababu ujue mimi nachokijua
Anyway, ngoja ni balance swali. Kwa nini vijana wa kibongo wa kiume na wa kike kuachana na maex na kuwaga mtihani kidogo?
yeah. Hii inaniumiza sana kwa sababu nataka nioe, lakini ndio maana mimi nikiwaza swala la kuoa nasema yo, mimi kweli mke wangu ananionyesha kabisa ananipenda, kumbe ni ex wa mtu.
Ex wa mtu. Wewe mwenyewe si ex wa mtu, wewe mwenyewe ni ex wa mtu Kefa.
Ukimwacha ukasafiri, mimi mwenyewe najua kuna sehemu nikirudi napewa. Yani nikirudi kwa sababu na hiyo inaniogopesha sana, ndio maana najiweka mbali.
Nyie ndo vijana wa ovyo.
Tuseme ukweli, yani ex, ujue ukikaa na mwanamke au mwanaume mkaa kwenye mahusiano ambayo ni yana afya kwa muda fulani. Watu wengi mimi napenda niwaambie, kwa sababu mimi nimesoma sana sana extension service, mambo ya elimu ya jamii ndio basic yangu mimi. Unatakiwa kujua kwamba kuna ngazi 5 za kujenga group, na lazima hizo ngazi kila mtu apitie. Ukiwa na rafiki, lazima kuna wakati, au rafiki au mpenzi au mtu yoyote, mahusiano yoyote, lazima utaanza na stage ya kuform group, si ndio? Kwamba bwana mnajuana, kama ni mapenzi mtaanza, tuseme kwenye mapenzi straight, mtaanza kufahamiana, kwenda date na kadhalika. Kuna stage ambayo itafika ambayo ni lazima muifikie, ambayo inaitwa storming.
Okay.
Hata ufanyie lazima mfike mgombane kiasi kwamba mnataka ku separate kabisa, hamna cha kuwafanya mrudi. Kwa hiyo lazima ujue kwamba baada ya hiyo stage, ni stage inayofuata ni kujaribu kurudishana zile point kwamba bwana, lakini mbali na yote kuna A na B inaonyesha kwamba sisi tulikuwa ni watu wa muhimu. Then ndo mnakuja kwamba okay, tunarudisha tena group na kufanya celebration. Sasa watu wengi wakifika kwenye storming hawarudi kwamba bwana, sisi kabla ya hapa tulikuwa na stage ambayo ilikuwa ni ya furaha na tulikuwa na amani, kwa nini tusirudi pale? Usipojadili hilo swala hamwezi kurudi.
Yeah, unaona mimi siwezi kuwa sana expert wa mahusiano, lakini mimi nachokiamini ni kwamba yeah, kama if it was meant to be, yani kama ilikuwa imeandikwa kwamba wewe na yule mtu mtazeeka pamoja, bana mtakuwa tu pamoja.
Ndio.
Lakini kama haijaandikwa,
Hajaandika.
kama haijaandikwa, haijaandikwa. Hebu tuende kwenye swali la mwisho hapa la podcast yetu ya leo. Ni jinsi gani unaweza kujua kama mahusiano yako na ni yenye msaada au kikwazo katika utafutaji wako? Yaani utajuaje sasa kwamba hivi hili penzi linanisaidia au linanivuruga kwenye harakati zangu?
Ni jinsi gani? Okay, mimi direct ni jinsi gani anavyokuathiri.
Wewe afu ukitoka hapo kazini kwako au command control, ushakutana na controlling girlfriends?
Si ndio tunaitaga FBI au detective. FBI au detective.
No, FBI au detective ni mchunguzi ambaye anakagua simu.
Ndio huyu ni mkontroliji.
No, kuna mkontroliji tofauti. Unajua yule anaye control ni kwamba yeye anapanga ratiba zako zote.
Sasa hapa hebu kwanza.
Yaani ni kwamba ni yule ambaye weekend Saturday na Sunday kaishai plan yote yeye. Yaani wewe hauna say.
Kumbe hawa ni tofauti.
Hao ni tofauti.
Okay.
Nguo unazotaka kuvaa yeye anakuambia. Yaani wewe kwamba yaani wewe kazi yako ni ile kazi nyingine tu. Lakini mipango yote, ratiba zako wewe,
Ndio.
hata maisha yako.
Ndio.
Bana, oh baby nimepigiwa kazi mbili, niende hii au hii. Wewe umechagua labda hii hapa. Yeye anasema no, hii hapa.
Hii hapa.
Yaani anakuwa sasa anakuwa zaidi hata ya mzazi wako. Unajua hata mzazi wako anaweza kukusikiliza maoni yako.
Ukitaka kujua kama huyu mwanamke wako na wewe, mwanamke mara nyingi sana au katika picha, piga picha na mke wako kama mkisi mpo katika migogoro, piga picha tu, omba picha. Ukiona mmesimama hivi pamoja, mstari umenyooka kwamba mmesimama, manake hapo mpo kawaida, kwamba kichwa kimenyooka.
Naam.
Ila ukiona kichwa cha mpenzi wako kimepinda kama kinachora V, unajua kabisa hapo manake nyinyi watu wawili, hiyo ni psychology. Nyinyi watu wawili, mwanamke ana nguvu, kwamba mwanamke hakutaki kwa wakati huo, anahitaji space. Ukiona mwanamke ametengeneza au mpenzi wako ametengeneza picha ya kama kuegamia hivi kichwa, manake kuna intimacy kubwa sana.
Umeona? Unajua hii karne yani ya sasa hivi kumekuwa kuna hisia tofauti na mwibuko wa wanawake kutetea haki zao za 50-50. Kwanza lile swala la 50-50 sijakuuliza kama wewe unalisapoti au la, wala vipi hapo?
Nimeshalijaribu, nimelishindwa.
Kwa mfumo upi?
Nililienjoy baada ya kuliingia. Nililienjoy sana nikasema yes.
Like,
Lakini nilifika mahali sasa unaona ni kama unaishi na mwanaume mwenzako au jinsia moja. Yaani unajua mahusiano ya mashoga yanakuwaga ni kwamba oya, kuna muda sote tunabadilika, oya, oya kaoshe vyombo vyako, oya, oya.
Da, 50-50.
Kwa hiyo sasa 50-50 maana yake ni kwamba yeye akiamka mapema akaondoka kazini, shuka ndo utalichuka, utalikunja wewe, utafanya nini?
Wewe ndio usafisha nyumba.
Ukiamka wewe, maana yake inabidi kila mmoja aanze kuharakisha.
Lakini si ni vizuri kusaidiana?
Mimi naona kuna wajibu wa kila mtu, mwanaume na mwanamke. Mimi nikiwa nyumbani nategemea kwamba kama ni mabanda ya kuku, kama ni kukata miti ni kazi yangu.
Okay.
Ila sasa kupika kule, basi akapike mke. Kwa sababu yani kuna vitu ambavyo vidogo vidogo mkiviweka ndo vinaonyesha ile homogenize characters.
Kwa hiyo wewe sio kwamba wewe sio kwamba unapingana na 50-50, ila unatamani kila mtu atambue mgawane majukumu ambayo yana urahisi kwa kila mmoja, kwa sababu mfano kama kutoa labda takataka usiku
Atambue. Yeah. Yeah. Kutoa takataka, kukimbizana na magari ya uchafu, unajua
ya uchafu, hiyo ni mwanaume una fit kwenye hiyo category, right?
kwenye hizo sehemu. Sasa uwe
Lakini wanawake unajua huwa hawahesabu kama hiyo ni eti unaona una support harakati za familia, wanahisi sijui labda mpaka udeki uoshe vyombo ndio eti 50
huku mzee hadi mwanamke anakuambia leo ndo kazi yangu ya kukimbizana na gari la uchafu.
yanaingia rodi.
Yanaingia yeye. Ikifika kama ni kubangua sijui nini vitu gani, utasikia leo zamu yako, kesho zamu yangu. Kwa hiyo ni 50-50. Na ni kitu ambayo kwa experience za jamii zetu inaumiza sana endapo kama hujazoea hizo tabia.
Yeah, basi tuna refresh swali letu la mwisho ile kwamba ni muda gani utajua muda sahihi wa kujua kwamba mahusiano yako sasa hayana msaada na ni kikwazo kwenye utafutaji wako. Basi tuna imani kila mtu ana changamoto mbalimbali kwa experience yake tofauti, na kufikia hapa kwa leo hii tunataka tuhitimishe episode yetu ya 10 over 10. Basi mpaka wakati mwingine, ulikuwa na mimi Jackson Lusagalika, na asante sana Kefa. Leo tumejifunza mengi kuhusiana na mahusiano na maendeleo binafsi. Kwa wale wanaotutizama, ambapo kututizama bado, actually tutakuja YouTube live soon.
Yeah.
Kwa sasa endeleeni kuenjoy sauti zetu kupitia kwenye podcast na kwa sauti kupitia YouTube kote kwa Apple Podcast. Na tumaini letu ni kwamba haya mazungumzo yameweza kufungua fikra na kukuza mbinu bora za kimaendeleo ukiwa kwenye mahusiano.
Kabisa.
Hata kama sio deep sana, lakini tumejitahidi kugusia gusia vitu ambavyo ni muhimu na pia vinaweza vikakufanya ukaamka na ukapata taswira mpya. Basi usikose kujiunga nasi kwenye kipindi kijacho. Kefa?
Yeah. Kiujumla kwa tathmini na idadi ya data ni kwamba tuna watu ambao wanatutazama katika Instagram yetu ya Authentic Swahilians takriban kwa mwezi 3,000, 3,500, lakini wanaotufollow ni wachache.
No. 3,000 sasa hivi na 500.
Lakini pia katika YouTube tuna watu wengi ambao wanatufuatilia sana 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 katika nchi zetu za East Africa, lakini ni watu wachache sana ambao wana subscribe.
Yeah. No.
Kwa hiyo kama unapenda kutusikiliza na kuona kazi zetu ambazo zinakuja nyingi baadaye moto moto, tunaomba usisahau kufollow IG yetu, kusubscribe YouTube, TikTok pia tupo kwa jina hilo hilo la.
Na kututizama baadaye, kwa sababu kwenye video, kwenye studio, na kusubscribe. Authentic Swahilians
Lakini hii ni podcast ya 10 over 10.
10 over 10
Kwa usisahau kuifuatilia kwa sababu hiyo ndio lengo letu kubwa, kuweza kujiunga katika maendeleo ya jamii.
na kujumuika na ndugu zetu wa.
Yeah. Kwa hiyo tushirikiane katika safari ya kufikisha mafanikio na maisha bora.
Okay, shukrani sana Kefa, mpaka wakati mwingine, ubarikiwe.